Hii leo sio mchezo. Ndio kumekucha, au sio? Haya, kama nilivyowakaribisha mwanzoni, karibuni sana. Na DJ Feru mjukuu wa Bifarda kwake huku. Kwa hiyo anajua wapi awashike, wapi pa kuanzia. Tumeanza na Dumba, lakini mambo mazuri yanakuja. Uongo uongo. Haya, mabibi na mabwana, naomba sasa nichukue nafasi hii kuweza kumkaribisha rasmi mgeni wetu. Karibu sana mgeni wetu rasmi, malkia wa nguvu kabisa, Mheshimiwa Zena Ahmed Saidi, Katibu Mkuu Kiongozi na Katibu wa Baraza la Mapinduzi. Karibu sana kwenye usiku wa tuzo za Malkia wa Nguvu 2024. Lakini vile vile karibu sana mkuu wa mkoa wa Kusini, Mheshimiwa Ayub Mohamed. Karibu sana kwenye Malkia wa Nguvu. Mkurugenzi wa biashara kutoka Clouds Media Group, Sheba Kusaga, karibu sana. Karibuni sana. Leo ni siku muhimu sana mheshimiwa, siku ambayo tunakwenda kuangalia Malkia wa Nguvu wanawake wa Kizanzibari wanakwenda kutunukiwa tuzo. Tuzo ambayo haiji hivi hivi. Historia itatuonyesha kwa nini walistahili tuzo hizo. Lakini si tu kuwapa tuzo, siku hii pia inatumika kuweza kuhamasisha wanawake wengine wa Tanzania, vijana kwa ujumla, kuweza kuangalia historia iliyopelekea kumkabidhi mtu tuzo, na yeye iwe ni hamasa katika maisha yake. Katika kufanikiwa kuna mambo mengi sana ambayo tutaweza kuyaona kutoka kwao. Hiyo itatupa picha hata sisi ambao tunapambana kupata somo zuri kwamba kumbe hii sio mwisho, na huu sio mwisho kwa ninayoyapitia. Mfano nimeuona kwa Malkia wa Nguvu aliyetunukiwa tuzo ya chakula, aliyotunukiwa tuzo ya ujasiriamali, aliyotunukiwa tuzo ya ushawishi na kadhalika. Kwa hiyo kwetu leo ni somo, lakini ni furaha zaidi, kwa sababu kama ni kazi wameshazifanya, au sio? Haya. Au sufa. Sasa bila kupoteza muda, mheshimiwa mgeni rasmi, kama chakula tumeshapata, kama burudani tumeshacheza, tunakwenda kuelekea katika tuzo zetu. Kwa kuwa tulianza na chakula hapa, tunaanza na tuzo ya kwanza kabisa ya biashara ya chakula. Mgeni tumbo, au sio? Ehe. Lakini naomba niwakumbushe, mnaweza mkawafahamisha jamaa zenu kwamba tuko live tayari kupitia Clouds TV. Sasa twende kuangalia tuzo ya kwanza kabisa, tuzo ya biashara ya chakula. Tuzo hii imekwenda kwa nani leo hii?
Ukifika Pemba na maeneo yake kama Chake Chake, Mkoani, Wete au Micheweni, lipo jina moja mashuhuri linalotamba, Ramla Mkadara, ila jina lake halisi ni Bi Ramla Khamis Juma, mpishi mkubwa ambaye historia yake ilianza toka akiwa mwari.
Kwa majina mimi naitwa Ramla Hamisi Juma, ila umaarufu wangu Ramla Mkadara. Mi kwa kweli hobi yangu ya kupika, napenda kupika toka mdogo, au tuseme toka mwari. Nakotoka nililelewa na bibi kidogo. Kwa bibi yangu kulikuwa kuna dada yangu, kwa hiyo alivyoolewa dada yangu nikaenda mimi. Nilivyoenda mimi ndo nikaanza hizo heka heka za sababu nyumba ya bibi yangu ilikuwa barabarani. Nikawa na heka heka hizo za biashara. Mara ubuyu, mara chauro, mara napika makwaru.
Historia ya mwanamke huyu imejaa mapambano na uhodari mkubwa sana. Kutoka ndoto kupata nafasi ya kusimamia biashara yake kwa kusimama peke yake.
Basi mi babangu alikuwa kiongozi wa Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo alikuwa na marafiki zake. Katika kunitafutia tafutia ajira, akazungumza na rafiki yake mmoja. Mimi mwenyewe hapa nataka kufanywa kazi, lakini sijui binti yako kama ataweza. Mimi kuna rest house yangu lakini sina mpishi. Pale ndo nilipoanza mapishi haswa. Kwa sababu ndo niliajiriwa rest house ya kilimo, na bwana Mwakanjuki alikuwa haishi wageni. Kwa bahati kipindi hicho ikawa ndo kampeni ya Mheshimiwa Amani Karume. Sasa Mheshimiwa Mwakanjuki alikuwa rafiki yake sana sana Mheshimiwa Amani Karume. Yeye ndo akatoa maamuzi aje akae pale kwenye rest house yetu. Basi mambo ya siasa tena wajua na itifaki.
Akaambiwa haiwezekani, lazima tutoe wapishi kutoka Unguja. Akaambia mimi huyu anitosha. Kwa hiyo tukaipiga kampeni kisawa sawa mpaka tukaingia Ikulu. Nikachukuliwa mimi Ikulu.
Bi Ramla na mume wake walianza maisha ya chini. Kwa sasa anakiri katoka kwenye umaskini, na pia anamshukuru sana mume wake kwa kumshika mkono na kumpa support katika biashara yake hii ya upishi.
Wallahi mume wangu mtu wa ajabu sana. Na ni support sana, nikimwambia leo kukesha nampangia kuna kazi hizi, kazi hizi, kazi hizi unisaidie wewe, atafanya. Leo kuna watu watakunywa chai hapa nyumbani, kwa hiyo nenda kaandae huko. Ataandaa. Hata hiyo restaurant yangu huko ambapo watu wanakula, yeye ndo mwenye restaurant. Kwa hiyo mimi napika nyumbani, yeye aandaa mesi. Sisi kwenye maisha yetu tuandaa maisha. Maana mpaka hapa tulipofika tunaandaa maisha. Sasa maisha yetu tunakwenda hatua kwa hatua. Maana imagine tokea hatuna pa kukaa, tunakaa branch. Hatuna TV, hatuna radio, hatuna hata nguo. Mpaka sasa hivi tuna nyumba, tuna nguo, tuna magari, tuna maisha. Tumesomesha watoto wote 6. Wallahi mimi nawashauri wenzetu tusiwavunje moyo. Kwa sababu mtu aelewe kwanza kazi yoyote ambayo wafanya akiwa na mume, ajue kama ile kazi ni ya mke na mume.
Mabibi na mabwana, tumpokee malkia wa nguvu kutoka Pemba, Bi Ramla Mkadara.
Mimi Bi Ramla Mkadara, malkia wa nguvu.
Malkia wa Nguvu 2024.
Weka tuweke.
Mkuu wa Mkoa wa Kusini Mheshimiwa Ayub, kwa ajili ya kuja kukabidhi tuzo hii utaongozana na Joshua Mwakarobo, meneja mauzo kutoka benki ya CRDB, moja kati ya wahisani wetu wa Malkia wa Nguvu 2024, kwa ajili ya kuja kukabidhi tuzo pamoja na cheti kwa malkia wetu wa nguvu. Karibuni sana. Haya, hiyo ndio tuzo. Hongera sana. Haya, hongera sana Malkia wa Nguvu, lakini pia pokea certificate. Hongera sana. Pokea certificate kutoka kwa Bwana Joshua Mwakarobo, meneja mauzo kutoka CRDB Bank. Hongera sana. Mawili matatu ya kuzungumza na wanawake wenzio na Watanzania kwa ujumla.
Salamu alaikum. Habari za jioni. Nashukuru sana, namshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kunifikisha hapa jioni hii na kuweza kupokea tuzo. Kwenye maisha yangu nathubutu kusema ni mara ya pili napokea tuzo. Na washauri wanawake wenzangu wote, kwanza tuwapende waume zetu hata kama ni masikini. Na siku zote kazi yako ambayo umeichagua kufanya iamini kama ni kazi yako, hata kama ni kuzoa taka barabarani.
Ukishakuwa mwenyewe usharidhika basi. Mimi napika popote wala sijali. Wala sina habari sijui nataka niwe mwakilishi niwe mbunge, hapana. Mimi najali kazi yangu ya kupika mpaka nafikiri nasema nitakufa na kupika. Asanteni sana, jioni njema.
Hongera sana. Haya. Haya, msindikizeni jamani, msindikizeni. Msindikizeni. Tena wewe. Haya. Asante sana. Ujumbe bila shaka mmeupata, au sio? Mwashirikishe